Kwa kipekee kabisa ni washukuru wote ambao mmeweza kufika hapa. Kwa kweli sikutegemea kuweza kupata umati ambao tumeupata, kwa sababu jambo letu ni la kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tulifanya sherehe ya watumishi kwa mwaka huu, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kufanyika. Tulipata watu wachache, lakini naamini kwa mwakani itakuwa na mwitikio mkubwa sana. Vitu vyote hivi tunaanzisha kwa ushirikiano wa watumishi wote. Kwa hiyo naamini kwamba mwakani tutafanya vizuri zaidi. Lakini pia niwashukuru walimu wetu wanaoendelea kufundisha katika shule zetu, lakini pia na watendaji wa kata wanaoendelea kuzisimamia zile shule, waratibu wa elimu kata pamoja na mheshimiwa madiwani kwenye kata husika, kwa sababu kama vitu hivyo kuwatia motisha hatujawahi kuvifanya, lakini kwa elimu msingi tu wameweza kuwa pili kwenye mkoa. Kwa hiyo tunaona kwamba tunapoenda kufanya hivi, naamini walimu wataenda kufanya kazi zaidi na wataenda kuwa namba moja kwenye elimu msingi. Lakini pia sekondari tumeshika nafasi ya tatu katika wilaya zetu, sehemu nani, wilaya tano ambazo tunazo ndani ya mkoa. Kwa hiyo tunaamini kwamba wataenda kufanya vizuri zaidi. Nami naendelea kuwapa ushirikiano sana kama mwajiri wao. Yule mwenye shida yoyote, mwenye changamoto yoyote ya kiutumishi, tumeshatangaza rasmi kwamba siku ya Jumatano anaruhusiwa kufika ofisini kwangu muda wowote, mtu yoyote, na kuweza kusikilizwa kero yake na kutatuliwa tukiwa na wakuu wangu wa idara. Lakini pia siku ya Jumanne tunaenda kuwatembelea kwenye kata zao. Kwa hiyo kwa wale ambao hawawezi kuja kwenye ofisini, tunaenda kuwasikiliza kwenye kata zao husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, dhumuni letu kubwa la kufanya sherehe hii ya siku ya leo ni kushindanisha kwenye makundi tofauti. Kundi la kwanza kabisa tunashindanisha shule kwa shule ndani ya elimu msingi, lakini pia sekondari. Lakini pia tunashindanisha walimu waliofanya vizuri kwenye masomo ambayo yamepelekea shule zile kufanya vizuri. Lakini pia wanafunzi waliofanya vizuri nao pia wanazifanya zile shule ziwe juu pamoja na wale walimu. Kwa hiyo walimu wakifundisha watapelekea shule yao kuwa ya kwanza, lakini pia watatoa wanafunzi bora ndani ya shule yao. Kwa hiyo tutaenda kushindanisha makundi yote matatu na tutatoa zawadi kwa mara ya kwanza katika wilaya yetu ya Songwe, na naamini mwakani tutakuja kwa namna nyingine, sio ya zawadi tu, hata kwenda kutembea mbuga za wanyama ili tuweze kutembea na wale walimu ambao wamefanya vizuri ndani ya wilaya yetu na shule pamoja na wale wanafunzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kipekee kabisa pia niweze kuwashukuru wadau wetu. Tumshukuru pia CRDB ambaye leo ameweza kutuwezesha kwenye vinywaji ambavyo tunavipata hapa, lakini sio vinywaji tu, lakini pia leo tutapata chakula cha mchana, tumeweza pia kutoa kama halmashauri. Kwa hiyo hivi tunakuja, lakini pia kuna chakula cha mchana jamani. Tunaendelea kuwashukuru pia NMB kwa kuendelea kushirikiana nasi kwenye kazi mbalimbali, na Shanta pia kama mwenyekiti wa halmashauri alivyosema, wanaendelea kama wadau wetu wakubwa hasa kwenye ujenzi wa nyumba za walimu pamoja na shule. Kwa kipekee pia kwenye taarifa yetu tumeongelea mfuko wa elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wilaya tunaongea lugha moja, na bahati nzuri leo tumekaa hapa mbele wote kwenye meza kuu. Sisi tunapoongea kwa pamoja lugha moja, kwa sababu tukiongea na mwenyekiti tumeshaongea na waheshimiwa madiwani lugha moja. Tutaenda kuanzisha mfuko wa elimu ambao tunategemea kuingiza mapendekezo yetu kwenye kikao cha finance kijacho, ambacho tunaamini wataenda pia kwenda kuongea kwenye vikao vyetu vyote vya robo na kupitisha kwenye baraza. Lengo letu tuwe na mfuko wa elimu ambao utaenda kusaidia wilaya yetu kupeleka elimu mbele. Pale ambapo tuna changamoto ndogo ndogo tuweze kuzisolve sisi wenyewe pasipo kwenda kuanza tena kuomba kwa wadau tukiwa tayari na mfuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine ambacho nilipenda nikiongee kwa kama mkurugenzi, walimu, najua tuna changamoto nyingi, lakini niwaombe tukafanye kazi, kwa sababu bado hatupo vizuri sana kwenye ufaulu, lakini ni changamoto ambazo naamini nazo na tumeanza kuzitatua, kwa sababu hata kitendo cha kuja kwenye kata, watu wengi ambao wana changamoto ambazo walikaa nazo rohoni kwa muda mrefu ni walimu pia. Na mimi pia ambao nawasikiliza pale ofisini tokea nimeanza kusikiliza kero zao, walimu ni wengi. Kwa naamini kwamba vile vitu ambavyo walikuwa navyo rohoni, unajua mtu akiwa na kitu rohoni hawezi kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa naamini na mimi na waahidi Nitawapa ushirikiano 100%. Kama kuna changamoto yoyote tutaitatua, na ndio maana tunaenda kuanzisha mfuko wetu wa elimu, changamoto ndogo ndogo tuweze kuzitatua, hata tufike na sisi nao tuanze kuwa na makambi ambayo yako chini ya mfuko wa elimu ili tuweze kufanya vizuri zaidi kwenye elimu. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru wote ambao mmekuja kama nilivyoshukuru awali.